Uliye takatifu Bwana uwenga oshidani nuwe mimi, uliye sulubishwa. Bwana Yesu asifiwe. Si mpendwa mchungaji na washirika wote na watumishi wenzangu kutoka ofisi kuu, tunamshukuru Mungu kwa siku hii njema ya leo katika majira haya ya Kwaresma, kuwepo pamoja na wageni mbalimbali ambao napenda kuwatambulisha. Lakini kwa kuwa tuko kwenye Kwaresma, turekebishe wimbo kidogo. Ni tusiimbe uliyesulubishwa, ni uliyesulubishwa. Uliyesulubishwa na uliyesulubishwa ni vitu viwili tofauti. Hebu tuimbe hilo fungu tena. Uliyesulubishwa takatifu Bwana uwenga oshidani uniombe mimi, uliyesulubishwa takatifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea kuimba hivyo wimbo wetu ili uimbwe kama ulivyoandikwa. Kwanza nianze kwa hili la kumshukuru Mungu kwa barua ile iliyosomwa Junior Seminari yetu ya Bangala kubadilishwa jina rasmi. Nakumbuka siku ile ambapo tulimlaza na kumpumzisha baba yetu askofu mstaafu Mzee Joseph Jali, tulitamka kubadilishwa kwa jina la seminari ile kama heshima yake kwa jinsi alivyojitoa, na baadaye tukakaa kwenye halmashauri kuu ya dayosisi na kuweka taratibu za misingi ya kikatiba, na ndipo katibu mkuu akaandika barua kwa wizara inayohusika, na tumesubiri kwa muda kwa kweli, na baadaye atakukumbusha. Lakini wiki iliyopita tunamshukuru Mungu tumepokea ile barua sasa kutoka wizara yetu ya elimu na zile taasisi zote zinazohusika kwamba sasa kuanzia leo Jumapili hii hatuna sekondari inayoitwa Bangala Junior Seminary. Haipo. Haipo, mtu akikuuliza iko wapi, haipo. Tuna seminari inayoitwa Bishop Joseph Jali Junior Seminary. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutamke wote, Bishop Joseph Jali Junior Seminary. Hilo ndio jina, maana ni rasmi na barua tunayo, namba ya usajili itabaki ile ile, na hata wanafunzi wetu tumeona hata juzi tulipowatembelea walianza kuimba nyimbo za shule hii kama ni Bishop Joseph Jali Junior Seminary. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa jitihada hizo, ofisi ya katibu mkuu na wale wote waliohusika kufikia hatua hii nzuri. Basi nichukue nafasi hii kutambulisha wageni katika juma hili kuanzia siku ya Ijumaa. Labda headmaster wa Bishop Joseph Jali kama yupo asimame. Headmaster yupo. Asante, tunyoshe mkono, headmaster yuko pale nyuma, mwalimu wetu Mwanga. Asante sana.
Sasa yeye anakumbuka vizuri, atashika jina hili. Tunashukuru. Kuanzia siku ya Ijumaa na jana na kesho na kesho kutwa na Jumatano tuna semina inayoendelea inaitwa semina ya diakonia. Semina ya diakonia, kuwafikia watu wenye uhitaji mbalimbali. Na sisi dayosisi yetu neno hili la diakonia sio neno jipya. Tunafahamu mambo ya diakonia, lakini tunakuja sasa katika hatua ya kuimarishwa kipekee sana. Na hivyo siku ya Ijumaa tulikuwa watumishi wote wa ofisi kuu pale Magamba Koteti tukifundishwa kwa undani sana mambo ya diakonia. Na jana tulikuwa na washarika mbalimbali, sasa wale viongozi wa diakonia kwenye sharika zetu, na ambao tulishinda nao pale Koteti kwa siku nzima na yule mwalimu wetu. Kama kuna waliohudhuria semina ile waliopo hapa ibadani, naomba wasimame. Naomba wasimame, na waona hapa ndio. Wanaona waliopo hapa. Mama Askofu alihudhuria pia, lakini basi hayo usimame, na hata katibu mkuu mlihudhuria, na watu wamehudhuria wakasahau. Haya, naomba waliohudhuria wasimame wote, waliohudhuria tena wasimame. Asante. Kumbe nimewaona kule, ni semina nzuri wote kule nawaona. Asante, tukae. Ilikuwa semina nzuri. Tumeendelea kukumbushwa wajibu wetu wa kuwafikia watu wenye uhitaji mbalimbali, na ambao ni Ijumaa na jana, na kesho tutakuwa na wachungaji wote wa dayosisi nzima wote siku ya Jumatatu na Jumanne. Na siku ile ya Jumatano tutakuwa na wainjilisti wote wa dayosisi nzima, wainjilisti 220 na kitu ya, tutakuwa nao pale Magamba Koteti kwa ajili ya kufundishwa jambo hili. Na sasa mwezeshaji wetu Mchungaji Stefan kutoka kule Arusha, Dayosisi ya Kaskazini Kati, na yeye amefika. Kwa kweli ni mwalimu mzuri pamoja na mke wake Dr. Catherine. Niombe wao wafike hapa mbele tafadhali, Mchungaji Stefan. Na yeye ni Masai, mkiona amevaa kabisa, yeye ni Masai kweli kweli.
Kwani wasalimie. Aya. Tenebo. Aya, Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na viongozi pamoja na Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio Laidoriani.
Ndarasi.
Ah, kedia Maasai yene? Aya, mmeshaona mimi ni Masai. Ore ana nkitokai. Sawa. Naomba ututambulishe kidogo.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni furaha sana kwetu kuwa hapa Lushoto na kuabudu pamoja na Baba Askofu, Mama Askofu na ninyi wote katika cathedral. Kweli nchi hii imependeza na inatukumbusha kidogo kwetu Ujerumani. Si ndio Mama Askofu? Ndio. Sisi ni Wajerumani. Tumeshakaa Tanzania kwa miaka 7 tukikaa Masaini, Kibaya Kiteto, ambayo kumbe ni mpakani wa diocese hii. Tukihudumia zaidi wa Masai na usharika sasa hivi ni imekuwa jimbo, lakini zamani ilikuwa kubwa sana. Lakini baadaye tukarudi Ujerumani pamoja na watoto wetu 4, na baada ya miaka 18 Mungu ametoa tena wito turudi Tanzania, na wito huu inahusu udiakonia. Na nafikiri kwenye mahubiri mchungaji hawezi kuhubiri bila kugusa maswali ya udiakonia, kwa sababu kumbe iko kwenye neno la Mungu, na Mungu amejaa huruma. Mimi kwa elimu ni daktari, lakini tunasaidiana katika kufundisha udiakonia. Na kweli ni raha sana kufundisha kwenye semina, yani tukiwa na baba askofu na mama askofu kuanzia dakika la kwanza hadi dakika la mwisho, na jinsi mlivyopokea, na tunaomba kweli ili hizi semina zizae matunda endelevu, ili watu wahitaji wapate kukutana na Mungu kwa kupitia Wakristo na kuona matendo ya huruma. Asante sana.
Asante sana. Barikiwe sana Dr. Catherine. Yeye ni daktari wa binadamu, anafanya kazi kwenye hospitali ya Seliani pale Arusha. Asante sana.
Ashena lera rita. Tunashukuru sana. Huyu ni Masai kwa ukweli. Masai kabisa kabisa, hata kwa mila na desturi. Taona baadaye tunafurahi kwamba hata hubiri neno la Mungu sio kwa Kimasai, lakini atatulisha hayo kama alivyojiandaa. Na kwa kweli tunashukuru wako pamoja na mchungaji Mjema. Mchungaji Mjema yeye amekwenda kuingia ibada pale Soni, jimbo la Kusini. Kwa hiyo hawa watakuwa nao na ile kesho. Na kipekee labda nilitaje hili, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wenzetu wa Bethel Mission kule Ujerumani ambao wametusaidia fedha kwa ajili ya semina hii. Wale wenzetu wa Ujerumani wamekuwa watu wema kwetu sana. Watu wema. Mnakumbuka mwaka jana tulitangaza hapa kwamba wao ndio waliotusaidia kwa ajili ya deni shilingi milioni 209 kuchangia deni la diocese. Lakini wameamua tena kutusaidia kwa ajili ya semina hii kubwa. Na sisi tumeendelea kupunja punja hapo, ilikuwa ni semina ya watu 200. Lakini tumeona ingalau kujibanabana, semina hii itakuwa sasa ya watu karibu 400. Na hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wenzetu ambao wanajitoa kushiriki nasi katika huduma ya Mungu. Mtumishi mwingine wa pili niombe kumtambulisha hapa. Mnakumbuka mwaka jana mimi pamoja na mama askofu na mkurugenzi wa fedha CPA Peter Singano pamoja na mkuu wa jimbo la Kaskazini mchungaji Anderson Kipande tulikwenda kule Uingereza kwa ajili ya mkuu wa jimbo lile la diaspora linalohudumia pale Uingereza, tuseme na Ulaya kwa ujumla na Marekani, kuingizwa kazini na kuzindua jimbo lile la diaspora. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba mkuu wa jimbo yule yuko katikati yetu, amefika, na kwa kweli amekuja kwa ajili ya mkutano mkuu. Mkutano mkuu unahusu washirika wote na majimbo yote yanahusika, na yeye kama mjumbe wa mkutano mkuu amefika rasmi kwa ajili ya mkutano mkuu wiki moja na nusu ijayo, na hivyo yuko katikati yetu. Nimkaribishe sana hapa mbele mchungaji Tumaini Kalage, ufike hapa ili uweze kusalimu rasmi. Na leo nakutambulisha rasmi hapa kama mkuu wetu wa jimbo, namtambulisha kwenye usharika huu wa kanisa kuu, maana hatuja ameshafika huko katikati, lakini akiwa mchungaji wa usharika ule, lakini sasa kama mkuu wa jimbo ni mara ya kwanza kuwepo. Tutamtambulisha rasmi kwenye mkutano mkuu, lakini hapa kwenye kanisa kuu ni kwa niaba ya sharika zote za dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Nipende kukukaribisha mchungaji mkuu wetu wa jimbo, karibu sana na Mungu akubariki sana. Naomba tumpokee mkuu wa jimbo makofi mengi. Na kwa kuwa anapokelewa rasmi, niombe sasa katibu mkuu kwa niaba ya wanadayosisi wampe mkono wa kumpokea rasmi, na kwa heshima hiyo wazee wa kanisa waliopo wampokee. Hata ni kwa rasmi, hata watu wakipiga vigeregere sio vibaya kumshangilia, kumpokea, japo tuko kwenye Kwaresma. Asante sana. Basi karibu mkuu wa jimbo kwa ajili ya salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Baba Askofu, Katibu Mkuu, wachungaji pamoja na watumishi wote, wazee wa kanisa na washarika wote kwa jumla, ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuja kwa pamoja nanyi na kutambulishwa rasmi katika kanisa kuu na dayosisi yetu hii ya Kaskazini Mashariki. Bwana asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni nafasi ya kipekee, na tumeshukuru sana Baba Askofu, Mama Askofu, mtendaji niseme wa fedha, CPA Peter walipofika pale Uingereza pamoja na mkuu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Anderson. Kwa kweli ilikuwa baraka na furaha kubwa sana kuanzisha kazi ya Mungu upya. Ni kama kazi ya Mungu imezaliwa upya katika nchi zile ambazo tunaishi, na kuna wananchi wengi sana wako kule, na tunahitaji kweli kabisa wasipotelee huko, lakini tuinuliwe na kuendelea kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tumepokea kazi hiyo Baba Askofu kwa heshima kabisa, na tunaendelea kuitenda ili sisi tunaelekea kustaafu tuwaachie vijana.
Tunataka dayosisi yetu iendelee, yazaliwe na majimbo mengine ya kuendeleza kazi hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumeipokea kwa heshima kabisa na kuamini kwamba Mungu atawezesha na kazi hiyo itaendelea. Na mwezi ujao, mwezi wa 5, tunatarajia kuanza rasmi kwenye Ujerumani. Kwa hiyo tunakuja Ujerumani. Tunaenda Ujerumani rasmi kwa ajili ya kuanza yale matawi ya jimbo la diaspora katika nchi za Ulaya pamoja na Marekani. Ninaomba nisiendelee sana. Neno linalotuongoza katika jimbo letu mwezi huu, tuna kila neno kwa kila mwezi, tuna neno la dayosisi yetu tunalitumia pia, lakini neno linalotuongoza katika jimbo letu kwa mwezi huu linatoka katika kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza mlango ule wa 16 mstari wa 11, nalo linasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake na utafuteni uso wake siku zote. Tunahitaji kumtafuta Mungu pamoja na nguvu zake na kutafuta uso wake siku zote. Tusitafute nguvu peke yake wala Mungu peke yake, lakini Mungu pamoja na nguvu zake, na tutaendelea kuona uso wa Mungu. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nawatakia baraka za Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tuendelee kushikamana na kuijenga dayosisi yetu. Baba Askofu, nimalize kwa heshima kabisa. Kisambaa tunasema uteshitukiza. Kisambaa changu kizuri sana. Niteshtukizwa, lakini pia tunasema utaibuia yakuta. Kwa hiyo nimekuta tumetangaza habari za ujenzi katika mengi yaliyozungumzwa ambayo tutaendelea nayo na kushirikiana pamoja na jimbo lile, lakini mimi binafsi kwa heshima ya kuwepo katika madhabahu hii ya kanisa kuu na kusikia habari ya ujenzi wa ukumbi, naomba kwa heshima ya kuwepo leo, ni mama wa watoto wanne, na mnisamee nimesahau kuleta salamu za mwinjilisti. Mume wangu ni ndio mwinjilisti wangu, anaitwa mwinjilisti Felix Kalage, na tuna watoto wanne. Kwa hiyo kwa heshima ya kuwepo leo, mchungaji, baraza la wazee na baba askofu, naomba watoto wale wanne kila mtu ataleta lori moja la mawe. Hawa wawili nitawapelekea taarifa, lakini malori mawili ya mimi na mtoto wa kiume ambaye niko naye yuko nje huko, hakuweza kuingia kwa ajili ya shida ya afya. Hayo mawili yatapatikana kabla sijaondoka wiki mbili. Mungu awabariki sana. Asante mchungaji.
Asante sana. Asante.